Kwanza jana nimeamka ilikuwa saa 3. Juzi ndo pictures zili trend nyingi sana. Na ile ile juzi mimi nilimwandikia WOLPER nikamwambia, baby, naomba unitumie picture ambayo hujaipost, nataka picture yangu iwe ya pekee. Kwa hiyo akanitumia pictures mbili zile, na niliamka jana kwenye round saa 2 kwa sababu tulikuwa bado tuna shoot, tumelala saa 1 sijui saa 2. Yani kabla nimelala nikaamka nikasema ngoja niandike kabisa caption nikilala nimelala. Kwa nilivyoandika ile caption, yani kiukweli mi waga I'm very good in captions. Nilikuwa tunaandika na tirika. I was saying what was in my heart. I normally say kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Nikiandika kitu nasema kilichotoka kwenye moyo wangu. So whatever that I wrote was straight from my heart na nimemaanisha, and she knows better kwa sababu Jackie is a good friend of mine, tunaongeaga sana. Kwa hiyo yeah, hivyo na nimebaki sasa hivi naamini kwa maneno ambayo ameniambia, nimsikilizie Mungu.
La maana nafikiri mashabiki wa Yanga, ilikuwaje siku yako jana?
Kiukweli nilikuwa niko nimeshapania sana, alafu nilikuwa najua kabisa kwamba tunaenda kufunga. And then nikasikia kwamba wamekwenda wameenda kubadilisha muda, kitu ambacho hakiko kwenye kanuni, hakiko kwenye sheria. Na kwa nini wameenda kutubadilisha muda? That means kwamba mimi nilikuwa nasema mimi sio mtu ambaye naamini sana sana ushirikina, lakini nikasema kwamba labda wameambiwa na mganga wao wacheze saa 1, na sisi tukasema hapana, hatuwezi kukubali.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea mimi nasema kimetokea, kimetuangusha kama mashabiki, lakini inshallah nina imani kwamba tutafanya mechi nyingine na tutashinda.
Okay, sawa. Sawa, Wema.
Ulijisikiaje ambapo unakuta msanii anatumia jina la mbwa wako? Baba Levo anasema Manunu bana, tunaenda kumwangamiza Manunu na nini. Wewe unajisikiaje kiumbe chako kuchukuliwa hivi?
Lakini Baba Levo si unajua tumeshamzoea, na ukiangalia Simba wao wanajifanya Simba na Manunu is just a simple Maltese maskini, hakana tu hili wala lile. Kwa hiyo hata wakifananisha na Manunu mimi naona okay, kwa hiyo Simba can also be Manunu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi sichukulii vibaya, and Baba Levo we all know ni mtu wa matani, kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nimemind Baba Levo ni kwa nini, na I mean it's okay.
Okay, Wema, by the way, wakati Manunu amepotea tukupata nafasi kwa ajili ya kupiga story na wewe.
Yes, kwa sababu kulikuwa
Okay, tuambie ulimpata vipi na dau, kwa nini dau lilikuwa linapanda kiasi kile?
dau lilipanda kwa sababu kiukweli nilikuwa nataka mbwa wangu arudi. Yaani nilikuwa nataka sana sana arudi, na sio kwamba eti dau nililolisema ndo dau ambalo wamepata watu ambao wamenini. It was a way of kuattract watu waweze kumrudisha. Kwa hiyo mtu akisikia milioni 1 anaona hey, ngoja nimtafute kwa haraka. Nikaona kwa sababu amepotea, yani alikuwa nimeambiwa anakimbiza gari ya production.
Okay.
Sio.
Pole. Pole, sawa.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue.
Na yes, so kilichotokea nilifanya kutangaza dau kubwa so that hata upatikanaji wake uwe wa haraka, kwa sababu ningesema nitangaze dau dogo hakuna mtu ambaye angemleta.
Manunu.
Manunu alipotea for almost 5 days. Kwa hiyo wamekuja wamemleta kama wahuni tu wa pale pale ninapokaa. Walikuwepo wako wanne. Kwa hiyo na wao walikuwa wamemleta wakija wakiamini kwamba wanaondoka na 500,000 each. So wamemleta, wamegonga geti, ameenda kufungua dada, akanambia dada, wamekuja watu, wamekuja na Manunu.
Yeah.
Nikamwambia hapana, sio kweli. Wanasema wanaye sijui, nikamwambia waingize ndani. Kwa hiyo wamekuja kama pale barazani, wakawa wamemshika, nikamwambia kwanza mshusheni chini, na vile vile kagauni chake ka brown nikakaona, nikamwambia huyu ni kweli ni mbwangu. Wakamdaka. Tukupi, tutolee dau letu.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi dau yes ndio nilisema, lakini nyie bila shaka nyie ndio mmeiba mbwa wangu. Kwa hiyo design ikawabadilishia kibao, sema waliondoka na 500,000, nisiwe muongo. Nikamwambia kaka zangu, nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo milioni 2 kwa kweli siwezi kutoa, lakini 500,000 mtachukua. Kwa Manunu mimi nilimnunua 300,000 tu. Nilimnunua 300,000 na nimeweza kukaa naye, nimemtengeneza mpaka vile kawa mnavyomuona. So I used a lot of money. Kwa hiyo sikuweza kutoa the whole much, ila nilitangaza vile just because I wanted watu wa.
Ulikuwa unachukuliaje zile drama ambazo watu walikuwa na tease kwenye mitandao ya kijamii, like watu wamemuona Manunu na vitu kama hivyo?
Kiukweli mimi ilikuwa inaniuma kwa sababu mbwa wangu alikuwa amepotea kwa wakati huo. Kwa hiyo yani nikawa naona kama vile they are making fun, alafu mimi am looking for my dog.
So na mimi Manunu she's my baby, nasemaga hivyo, and it's true, she is my baby because Mwenyezi Mungu mi hajanijalia na siwezi kusema kwamba eti mi na watoto wa dada zangu, watoto hao ni watoto wangu sawa, lakini when it comes to me kama mimi, yeah, she is my baby.
Okay, sawa. Juzi kati kwenye Instagram umeposti, unaandika barua ndefu sana ambayo umeposti rafiki yako WOLPER, yeah. Naomba kusikia jana.
It was actually not juzi kati, it was jana tu.
Okay, so far tuambie kuhusiana na moment ambayo wakati unaandika ile barua ndefu sana na kitu gani ambacho kilikuijia. By the way, tuliona pia Rais alicomment pale na kuandika kwamba itafikia hatua watu kama nyinyi labda mnazaa uzeeni nini na mwisho wa siku watoto wataita bibi na vitu kama hivi.
Yeah.
Nataka kusikia kuhusiana na hilo.
Kwanza jana nimeamka ilikuwa saa 3 juzi ndo pictures zili trend nyingi sana. Na ile ile juzi mimi nilimwandikia WOLPER nikamwambia baby, naomba unitumie picture ambayo hujaipost, nataka picture yangu iwe ya pekee. Kwa hiyo akanitumia pictures mbili zile, na niliamka jana kwenye round saa 2 kwa sababu tulikuwa bado tuna shoot, tumelala saa 1 sijui saa 2. Yani kabla nimelala nikaamka nikasema ngoja niandike kabisa caption nikilala nimelala. Kwa nilivyoandika ile caption, yani kiukweli mi waga I'm very good in captions. Nilikuwa tunaandika na tirika. I was saying what was in my heart. I normally say kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Nikiandika kitu nasema kilichotoka kwenye moyo wangu. So whatever that I wrote was straight from my heart na nimemaanisha, and she knows better kwa sababu Jackie is a good friend of mine, tunaongeaga sana. Kwa hiyo yeah, hivyo na nimebaki sasa hivi naamini kwa maneno ambayo ameniambia, nimsikilizie Mungu.
La mwisho libana, sasa hivi mtu anataka umuuzie Manunu, utamuuzia shilingi ngapi?
Yaani mtu anataka nimuuzie Manunu? Ah, simuuzi, not for sale. Hata akinipa bilioni 10, not for sale.
Ulichukuliaje ile comment ya Zari aliyosema kwamba Manunu umemficha?
Tosha, tosha, tosha.
Hiyo.
Pole. Pole, sawa.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue
Na yes, so kilichotokea nilifanya kutangaza dau kubwa so that hata upatikanaji wake uwe wa haraka, kwa sababu ningesema nitangaze dau dogo hakuna mtu ambaye angemleta.
Manunu.
Manunu alipotea for almost 5 days. Kwa hiyo wamekuja wamemleta kama wahuni tu wa pale pale ninapokaa. Walikuwepo wako wanne. Kwa hiyo na wao walikuwa wamemleta wakija wakiamini kwamba wanaondoka na 500,000 500 each. So wamemleta, wamegonga geti, ameenda kufungua dada, akanambia dada, wamekuja watu, wamekuja na Manunu.
Yeah.
Nikamwambia hapana, sio kweli. Wanasema wanaye sijui, nikamwambia waingize ndani. Kwa hiyo wamekuja kama pale barazani, wakawa wamemshika, nikamwambia kwanza mshusheni chini, na vile vile kagauni chake ka brown nikakaona, nikamwambia huyu ni kweli ni mbwangu. Wakamdaka, ah, tukupi tutolee dau letu.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi dau yes ndio nilisema, lakini nyie bila shaka nyie ndio mmeiba mbwa wangu. Kwa hiyo design ikawabadilishia kibao, sema waliondoka na 500,000, nisiwe muongo. Nikamwambia kaka zangu, nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo milioni 2 kwa kweli siwezi kutoa, lakini 500,000 mtachukua. Kwa Manunu mimi nilimnunua 300,000 tu. Nilimnunua 300,000 na nimeweza kukaa naye, nimemtengeneza mpaka vile kawa mnavyomuona. So I used a lot of money. Kwa hiyo sikuweza kutoa the whole much, ila nilitangaza vile just because I wanted watu wa.
Ulikuwa unachukuliaje zile drama ambazo watu walikuwa na tease kwenye mitandao ya kijamii like watu wamemuona Manunu na vitu kama hivyo?
Kiukweli mimi ilikuwa inaniuma kwa sababu mbwa wangu alikuwa amepotea kwa wakati huo. Kwa hiyo yani nikawa naona kama vile they are making fun, alafu mimi am looking for my dog. So na mimi Manunu she's my baby, nasemaga hivyo, and it's true, she is my baby because Mwenyezi Mungu mi hajanijalia na siwezi kusema kwamba eti mi na watoto wa dada zangu, watoto hao ni watoto wangu sawa, lakini when it comes to me kama mimi, yeah, she is my baby.
Okay, sawa. Juzi.